We kijana.
Mzee Sadi. Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo, kwema.
Kwema.
Habari ya huko tokako?
Nzuri kabisa.
Naam.
Haya, sasa mimi nilikuwa namuulizia Kibacha. Kibacha umeona dadaye?
Kibacha na takriban siku mbili tatu hivi sijamuona hapa.
Ah, hakuna. Wewe unanifanyia mimi ghilba, yani udanganyifu.
Hamna. Mzee wangu Kibacha hakai humu. Na kudanganya vipi?
Aha.
Kwa sababu hakai hapa yeye kiufupi.
Inaonesha wewe na Kibacha lenu moja.
Sasa mzee wangu nishakwambia mimi Kibacha na siku ya tatu sasa hivi sijamuona hapa kwangu.
Haiwezekani wewe hujamuona Kibacha. Kibacha yupo hapa hapa, isipokuwa wewe unanidanganya mimi. Mimi namtafuta yeye ananikimbia, sijui anamaanisha nini.
Sasa nikuulize swali moja mzee Sadi. Huyu Kibacha wewe unamdai au vipi?
Hakuna, mimi simdai hata senti. Mimi nimesikia taarifa Kibacha anaumwa, ni mgonjwa yani. Kwa hiyo mimi nataka nimkague kama mtu mzima wa kiambo, nakwenda kwake kumkagua.
Ndio.
Lakini cha ajabu, jana nimekwenda kwake kanikimbia na mito. Umenielewa?
Yaani mpaka ukimbia na mwito alafu bado lazimisha.
Alafu leo nimepita kwake kwenda kumkagua vile vile, naambiwa hayupo. Lakini nina imani itakuwa wewe unamjua alipo.
Sasa mzee wangu, mpaka ukaona mtu anakukimbia ujue hataki kutizamwa na wewe. Wewe unalazimisha kumtizama wakati hataki kutizamwa na wewe.
Haiwezekani mimi nisimkague wakati mtu ana maradhi, na sisi mila zetu mtu anapoumwa alo mzima anaenda kumkagua mgonjwa, au sio?
Mzee Sadi, nikwambie kitu kimoja. Wewe unachotaka wewe kulazimisha. Tumekubaliana? Wewe mzee wangu.
Hakuna, usiniambie sio lazima.
Mzee wangu, kuna vitu vinaenda kwa hiari.
Mzee Sadi lazima. Hakuna, mzee Sadi lazima kumwangalia mgonjwa, ndio mzee wa kijiji.
Sasa mzee Sadi, wewe kama hulazimishi, kwa nini mtu anakukimbia na mito bado unamfuata? Sasa mambo mengine ni hiari, yeye hataki kutizamwa na wewe.
Hakuna hiari hapo. Wewe niambie Kibacha yuko wapi?
Wewe mzee wangu, wewe kwa unavyoforce hiyo kuangalia angalia watu wewe, mimi na wasiwasi na wewe. Mzee wangu, inaonyesha yale maneno unayoyasikia huko mtaani, maana mtaa wote huo wanakuongelea wewe kama wewe kidogo mzee wa usiku wizard.
Wewe na Kibacha lenu moja, lakini na wewe ukiumwa, mimi sina khiana, nitakuja kukukagua vile vile.
Hata kama yani hiyo kauli ya mimi kuumwa utanikagua, yani kama umeambiwa mtu akiumwa ndo mchukue muhanga, mimi siye.
Hakuna, lazima nije kukukagua. Hakuna, mimi nakwambia vipi?
Unikague kama nani bwana?
Nisikilize wewe kijana, mimi ukiumwa lazima nitakuja kukukagua.
Wewe babangu hata ulazimishe babangu wewe.
Wewe uko pamoja naye Kibacha, haiwezekani wewe uumwe mimi sije kukukagua.
Si lazima. Nenda zako bwana. Na ndio maana anakukimbia Kibacha.
Lakini shauri yako.
Si lazima bwana mzee wangu wewe.
Da, wewe acha hayo mambo.
Kibacha. Vipi kwani?
Ya fisadi hajaja hapa.
Fisadi?
Mzee Sadi
Mzee Sadi kaja pale. Kanikuta. Naingia zangu kibandani ndo anakuja yeye.
ashaondoka.
Kwani nikuulize swali moja kwanza. Huyu mzee Sadi anataka kukutizama kweli au vipi? Maana kashika anataka kutizame akutizame.
Ya haya mambo tena nifika hapa sasa, ntumi mieki nishangazacho mkwani niunze ukiumwa lazima yaja kukagwe japo kwa hutaki. Maana mie naumwa, mzee Sadi kaning'ang'ania lazima aje niangalie. Sasa mie sebutiza mwa yeye shamwambia ile nakwambia ule mzee nking'ang'anizi hataki.
Hapo ana lazima mimi ananiambia atakuja kuniangalia nikiumwa.
Ah, labda mimi niwe sipo. Ila nakwambia ukiumwa wewe, mimi nitauza takikata ukatibu injini. Tushazika tu sitapo. Kwanza hizi taarifa wazijua kama ule mzee ukiumwa kigula kija kikukagua tu, ukimpa mkono ndo yamle unkwisha.
Mie taarifa nazisikia hapa mtaani, hizo taarifa ziko chini chini.
Ah. Huyu si za chini chini, huyu mzee ni mchawi. Wazungu waita wizard, ni mchawi huyu, si wizard.
Kumbe kweli. Lakini leo nimempa makavu pale, nimemwambia wewe itakuwa mwanga ndio maana unakimbiwa. Unajua Mimi alivyokuwa kiniambia pale nikajua kama huyu mzee ni king'ang'anizi. Kwa sababu uwezekani uumwe wewe alazimishe kuja kukuona. Nani yako?
Ya mimi naona usizungumze sana maana huyu.
Usiwe na wasi. Akitokea tu hapa mimi nitakwambia, wala usiwe na wasi.
Sasa mimi naomba hifadhi hapa kwako mpaka mpate nafuu. Na nishazungumza na nani huyu Umi anilete nini ambalesi. Unifahamu eh? Naumwa hasa ila nakwambia nachichitika na huyu mzee naye anila nyama. Haya maradhi anila na huyu mzee anila nyama.
Sasa kukuhifadhi si tatizo. Sasa kama unasema mzee anataka kule nyama, akija akiona nimekuhifadhi na mimi nishamwambia humu ndani hupo, si ndo atatula nyama sote?
Wewe utamwambia sipo mie. Wewe akija ni hivyo hivyo ngakwani kumwambia nipo.
Mimi nilichomwambia mimi, una siku ya tatu hujaja na mzee mwenyewe mchawi, unamwambia hupo, mara nakuona humu ndani.
Wewe akija mimi nkomelea tango kwa nje ili yeye ajue hamna mtu humu ndani. Hana uchawi huo, uchawi ni kwamba wewe ukiumwa lazimisha uja kukague akupe mkono yule mzee ni mchawi na hana mtu akutoa. Sasa inkuwa yeye mtu akiumwa atumia fursa ile ile.
Anapiga. Sawa, hamna shida. Huyo huyo huyo.
Sasa mbona tena atakantia kipimaji joto na wewe?
Mimi nataka nihakikishe kweli unamgembea mzee Sadi, unamgembea nani? We hamna shida.
Haya, sasa njoo nionyeshe hicho chumba.
Mie Chumba subiri kwanza maana
Sasa hii gari huku yafika jamani, mimi siwezi tembea.
wewe usijali, wewe usiwe na wasi haswa.
Chini ya kitanda pale pana shilingi 2000. Unisikia? Akipita muuza dagaa nunue dagaa, halafu kuna na vihogo pale ung'ole achishe.
Ndio. Hilo hamna shida. Nitamfikishia ujumbe wote huo. Lakini na wewe sasa ukifika huko usiongee sana, maana wewe unapenda sana kuongea Kibacha. Angalau upunguze kuongea. Mgonjwa hataki kuongea sana huko.
Ngoja hii ambale sikishafika utazungumza na hao wagonjwa wanani madokta, maana hao madokta ndio wanizungumzishao.
Kwanza nimesahau simu, itabidi nikuweke pale pembezoni kidogo nikafate simu alafu
Sasa wewe wende ukachukue simu hapa.
pakitako kidogo kidogo. Pole. Pole. Sasa mimi naenda kuchukua simu.
Una baridi. Basi mangana natoka kwenye friji.
Na hivyo ulivyo. Haya, mimi naenda kuchukua simu nakuja.
Haya.
Nakuja sasa hivi.
Haya. Jamaa baridi tasemangana tunatoka kwenye friji. Ni shida hii.
Kibacha, mimi nimekwambia wewe ni mgonjwa,
Mzee Salimie siumwi.
ila sasa unanifanya huumwi, lakini kwa hali uliokuwa nayo mimi nakuona unaumwa.
Sasa
Lete mkono nikupe mkono wa pole ya kuumwa.
nishakwambia mie siumwi, mbona ning'ang'ania weye?
Unaumwa wewe bwana, usinikatalie. Wewe unaumwa. Kibacha, nimekwambia unaumwa.
Hichi nkifo hichi.
Lete mkono, lete mkono huo.
Sikupi mkono mie.